Tumekuja kukuabudu, nimekuja kuongea nawe. Siabagadoska, nimekuja kuongea na wewe. My God, my God. Wewe haja ya moyo wangu, nimekuja kukuabudu. Maseketebaya wajabu, wewe wajabu, osketa wajabu, we ni wajabu, siele bagada sayega, mufalme wa wafalme, mwenye enzi, tuna kuabudu. Mama Seaba. Praise the Lord, praise God, everybody. Here I am, K David. I'm in a Fagatech Media today. And I appreciate this man. He's doing a wonderful job. So today, I have some message I want to share. Maybe it will be yours. It will be yours. It will be, maybe this message gonna be help somebody. This message gonna be help someone ambaye ako in some problem, I don't know, but what I know, Biblia inaniambia kwamba vile ambavyo mvua ikinyesha la masubri gadoska, mawingu yakianza kurudi, hayawezi rudi juu bila kutimiza kile ambacho imekuja kufanya. So that's why I'm just saying that this message, I believe and I believe somebody atapokea jibu. Thank you, Jesus. So as I told you, I'm K David. You can subscribe to this channel. Ndio kila tutakapoweka kitu uweze kuwa wa kwanza kupata. So even kwa upendo na unyenyekevu ningependa pia uweze kusubscribe to Fagatech Media. This man anasaidia watu wengi. Guys, hawezi jua kama bado hujapatana na huyu jamaa. So unaweza search hapo on TikTok, no, hapo on YouTube Fagatech Media, and then umfuatilie kwa mitandao yote ndio uweze kuwa unapata kila anafundishanga vitu mingi ambazo zinaweza kusaidia kimaisha. So tuweze kuanza. Message yangu ya leo inahusiana na wale watu ambao wako kwa ndoa. Masuke. Hata kama bado hujaoa unaweza saidika pia, najua juu huko kesho, kesho kutwa, this year ama next year unaweza pata hata unaweza oa ama uolewe. Na kwa TikTok, kwa majina na jina naitwa San Rogers. Unaweza kama hujafollow bado pia unaweza follow, na kama hujajiconnect unaweza hapa kwa nani, kwa search bar ama kwa hii kitu unaweza hii kamsalaba unaweza bonyeza, ndio kila kitu unapata wa kwanza. Asante. So message yangu ya leo nimeita siri zifanyazo ama siri ambazo zinaweza saidia ndoa iweze kudumu. Thank you God. Haya, leo nazungumza na wale ambao wako kwa ndoa. Nazungumza na wale ambao wako kwa ndoa. Haswa nitazungumzia sana kuhusu wamama.
Na bado kuna kitu ambacho nitaongea na baba kidogo, but haswa nilikuwa nataka ni tuambatane na wewe tuweze kusoma katika kitabu cha Petro wa kwanza mlango wa 3 mstari wake kuanzia 1 hadi 7. Ya kuanzia 1 hadi 7. Anaenda kusoma katika jina la Yesu Kristo, na before nisome ningeomba niombe katika jina la Yesu Kristo. Father God, in the name of Jesus, I thank you, I thank you, I thank you, and I thank you again, because this day and this message, I know kuna mmoja ambaye atakayesaidika through this message. Kuna mahusiano ambayo yalikuwa amepata mizozano kidogo huku na kule, but from this message yatapata kuweza kufanikiwa na kuweza kujua ni nini ambacho haswa kinafaa kufanywa ndio waweze kuishi kwa mahusiano yao wakiwa na amani. In the mighty name of Jesus, ninaomba kwa ajili ya huyu mama ama kwa ajili ya huyu baba ambaye ananitenga masikio. Father God, in the name of Jesus, apate jibu through this message. Isikuwe ni mimi bali ikuwe ni wewe. Father God, mimi mdomo wangu ifunguke, but sauti itoke ikiwa ni yako katika masikio ya huyu ambaye anaenda kusikiza. Leka zubri gadoska lakoza paraduze viadonda seketila baradoska. Ninaomba katika jina la Yesu Kristo, mahusiano ambayo yamebomolewa na muovu yaweze kujengeka tena in the name of Jesus. Karaduse ya banda. In the mighty name of Jesus I pray and I believe that miracle gonna happen in Jesus name. Amen. Oh, nilikuwa nasema tutajisaidia na vitabu viwili. Kitabu cha kwanza ni Petro wa kwanza mlango wa 3 mstari wa 1 hadi wa 7. Unaweza andika kama uko na pahali unaandika. Na kitabu cha pili ambacho tutaenda kujisaidia ni Wafilipi chapter 4. Yes. Mstari wa 11 hadi mstari wa 12. Hiyo ndio tutajisaidia nayo. So now I read in the name of Jesus. Inasema Petro wa kwanza 3 hadi mstari wa 1 hadi 7 inasema hivyo hivyo. Kwanza, sorry, I'm very sorry. Before nisome, nataka nikwambie ni kwa nini nataka ni tusome hiyo mstari. Siri ambayo vitu ni viwili ambavyo vinaweza kusaidia katika ndoa yako uweze kuishi kwa amani ama uweze kudumu katika ndoa yako. Kitu cha kwanza kinahusiana na wasichana ama wamama, na hicho ni kipi? Ni utiifu. Utiifu. You can write it down. Utiifu for ladies na akili for men. Kwa wanaume ama wababa, kile ambacho kitakachokusaidia kuishi ama ndoa yako iweze kudumu ni akili. Na kwa wasichana ama wamama, kile ambacho kitakachokusaidia ndoa yako idumu ni utiifu. So wacha sasa tusome. Inasoma hivyo hivyo nanyi wake jiwekeni. Hii Biblia imetumia neno ya kujiweka, but kuna ukisoma kwa verse tofauti, kuna yenye inasema watii waume zenu, but hii yangu ninayosoma inasema hivyo hivyo nanyi wake jiwekeni chini ya waume zenu. Yani tunyenyekee, nyenyekeeni kwa waume zenu, ili hata kama wengine hawamtii neno, wapate kuvutwa kwa mienendo wa wake zao pasipo neno. Thank you God. Wacha nisome tena. Hapo tuko mstari wa kwanza. Hivyo hivyo nanyi wake jiwekeni chini ya waume zenu, ili hata kama wengine hawamtii neno, wapate kuvutwa kwa mienendo na wake, no, waweze kuvutwa kwa mwendo wa wake zao pasipo neno. Inamaanisha wewe msichana ama wewe mama katika ndoa, jiweke chini. Ninatumia hii verse inasema jiwekeni chini, but yenye ninasoma kwa simu yangu inaniambia watii waume zenu. Unapojiweka chini ama unapomtii mumeo, unapomtreat mumeo vizuri, ama ndoa yako unapoipeleka vizuri, kuna mtu mwingine hapo nje, kuna ndoa nyingine hapo nje itapata kusaidika kulingana na mwenendo wako ambao vile, yani vile ndoa yako unaipeleka, yani vile unavyomtii mumeo, kuna mke mwingine, kuna msichana mwingine atakayevutiwa na vile wewe unavyoitreat ndoa yako. Then hata pasipo neno la Mungu, hata pasipo kuhubiriwa na pastor fulani, mienendo yako ama vile unavyomtreat mumeo, na yeye atakuja kujifundisha through mienendo wako. Praise God. Kitu cha kwanza, mtii mume wako. Mume wako akisema yes, na wewe ukue yes. Mume wako akikwambia mke wangu mpendwa, do like this, behave like this, behave like that, behave like do so, yani ufanye vile ambavyo. Wacha niwaambie, hauwezi mtii Mungu kama haujaweza kumtii mumeo. Maana vile ambavyo Mungu anariguide kanisa, na ndivyo mume anaiguide familia yake. Ikiwa kwako ni rahisi kumtii mumeo, itakuwa ni rahisi kumtii Mungu. So responsibility yako ya kwanza ni kunyenyekea. Kuwa mnyenyekevu mbele ya mume wako. Mstari wa pili nasema, wakati watazamapo mienendo wenu safi na mcha Mungu, urembo wenu na mcha Mungu. Yo, yes. So huku nje public inakuangalia, neighbors wanakuangalia, maybe friends wanakuangalia. So usikubali kumnyima heshima mumeo, maana ukimnyima mumeo heshima, kuna mbegu ambayo unaipanda katika jamii ambayo imekuzunguka. Kuna mbegu umeiweka katika watoto wako. Ukimvulia heshima, ukimwondolea heshima mumeo mbele ya watoto wake ama mbele ya watoto wenu, hilo neno ama hicho kitendo unachokitenda, sawa, si leo, it's not now, hata inaweza kuwa ni kesho, inaweza kosa kuwa ni kesho ama kesho kutwa, but in the future watoto wako watakuja kuwa affected na kile ambacho unakifanya. So kwa kuwapea malezi mazuri watoto wenu, ama kwa kuwapea message nzuri ambayo inasomeka vizuri neighbors ama jirani wako ambao wako karibu, ama yule rafiki yako. Ama wacha niseme kwa njia hii hapa, kwa mstari wa kwanza inasema, na wale ambao hawatii neno watapata kupendezwa wake zao. So inamaanisha wewe utakuwa umehubiri hata kama hujaenda kanisani. Praise God. Hata kama bado hujaenda jukwaa kutangaza, oh, hujashika microphone, but kulingana na mienendo yako, kulingana na tabia zako, utasaidia jamii.
Mstari wa 3. Sasa nataka nikuonyeshe mstari wa 3 inasemaje. Mstari wa 3 inasema, urembo wenu usiwe ule wa nje, kama vile kusuka nywele, kuvaa dhahabu au kuvaa mavazi ya asana. Sorry, ya anasa. Hebu naomba niruhusu nisome tena hii verse. Inasema, urembo wenu usiwe ule wa nje, kama vile kusuka nywele, kuvaa dhahabu au kuvaa mavazi ya anasa. Inamaanisha ni sawa hata kama hujaenda saluni kusuka nywele, kuna vile unaweza fundisha rafiki yako, kuna vile unaweza kuwa mrembo mbele ya mume wako, hata kama hujavaa miniskirt, hata kama hujavaa kifua wazi, kuna venye unaweza kuwa mrembo mbele ya mume wako. Sijui kama unanielewa. Najua hii itakwaza wengi, but hii pia itaponya wengi. Ama ni aje? Si lazima uweke dhahabu kama vile ambavyo Biblia inatuambia. Si lazima uvae mapete mingi, yani hizi vitu za ma earrings, vitu mingi mno za kurembesha hizi uso. No. Biblia inatuambia urembo wenu usikue huyu wa nje, maana huu wa nje ni wa muda kidogo, but ule utu wa ndani huo ndio utakaomvuta mmeo kukupenda na kukupea heshima. Mstari wa 4 inasema, bali ule wa utu wa ndani, ule wa roho, ule wa upole na utulivu. My God. Hiyo hii nayo. Hata kama wewe ni kichwa ngumu, hata kama wewe usikizi, hata kama wewe you don't care about jamii, but utu wa ndani. Come here, man. Unaona? Ule utu wa ndani. Thank you. Ule wa roho, upole na utulivu. Hebu sikiza hizi pointi mbili. Upole na utulivu. Hey, ulinipata nikiwa mtu mzima. Hapana. Biblia inatuambia bali uwe ule utu wa ndani wa roho ya upole na utulivu. Sijui kama umenielewa. Sawa, najua wewe ni msomi, umesoma kuliko mumeo, but utu wa ndani, roho ya upole na utulivu ikuwe juu kuliko masomo ulionayo. Sikatai wewe una pesa kuliko mumeo, but roho ya utulivu na upole iwe juu sana kuliko pesa ulizo nazo. Sikatai hata urembo wa nje, wewe ni mrembo, but roho ya utulivu na upole ipandishe sauti kuliko urembo wa nje. Mstari wa 5, maana ndivyo walivyopamba wanawake watakatifu wa zamani waliotumaini Mungu, nao wakajiweka chini ya waume zao, kama vile Sara alivyomtii Ibrahim akamuita Bwana. Hebu sikiza hiyo mstari wa 6. Kama vile Sara alivyomtii Ibrahim akamuita Bwana, nanyi mumekuwa watoto wake. Yes. Mkitenda mema, wala hofu yoyote isiwatishe. Praise the Lord. Mstari wa 6 inatuambia kama vile Sara alivyomtii Ibrahim ama Abraham na kumuita Bwana. So Bwana ukisoma kwa verse ya Kiingereza ndio inasema alimuita Honor, mheshimiwa, mkubwa. So waume zenu waiteni wafalme wenu, waiteni honor, wakuwe waheshimiwa wenu. Hivyo ndivyo mtakaa, itafaa ndoa zenu ziweze kudumu. Praise God, hallelujah. Oh, nimejaribu kuongea na sauti ya utulivu, oh, ndio tuweze kuelewana. Na nitakupa siri nyingine ambayo itakusaidia. Hiyo nitakupea after kusoma hii mstari wa 7 ambayo inazungumzia wanaume. Kwa wanaume nayo bado ni hapa Petro wa kwanza chapter 3 verse 1, no, verse 7. Hii ndiyo sasa yetu sisi wanaume. Inasema, hivyo hivyo nanyi waume kaeni na wake zenu kwa akili, mkiwapa heshima kama chombo kilicho dhaifu, yaani kama warembo pamoja nanyi katika neema ya uzima, ile sala zenu zisizuiwe. Nasoma tena. Hivyo hivyo nanyi waume kaeni na wake zenu kwa akili, mkiwapa heshima kama chombo kilicho dhaifu, yaani kama warembo pamoja nanyi katika neema ya uzima, ili sala zenu zisizuiwe. Hapa kuna maneno mawili ambayo nataka kuwaongelea kuhusu wanaume. Biblia inasema kaeni na wanaume zenu kwa akili. Na nataka niongelelee, wanapotuambia tukae na wake zetu kwa akili, hawajasema ujanja. Maana kuna tofauti ya akili na ujanja. Kwanza Biblia imesema vizuri sana hapa chini, tukae nao kwa akili kama vyombo vilivyo na udhaifu. So unaposhikilia glass ama glass fulani, nisaidie glass samu sasa, niweze kutoa mfano kidogo. Oh, maana hapa watu wengi huwa tunapenda kujidanganya ati Biblia inatuambia tukae na wake zetu kwa akili. So yes, this one. Wakisema kwa akili hawajamaanisha ati ukiwa na 2000 muonyeshe 1000, 1000, 1000 ingine uweke kando usimuonyeshe. Hapana, hiyo sio akili, hiyo ni ujanja. So kuna tofauti kati ya ujanja na akili. Wanaposema akili wanatuambia unaona hii glass hii inaweza kuvunjika, hii inaweza kuvunjika. Oh, nisipoishikilia na akili itadondoka, na after kudondoka itavunjika, na after kuvunjika nitajuta ama nitajutia ama I will regret. Oh. So akili wanaotuambia tuishi na hawa wanawake ni endapo mkeo anapo misbehave, endapo mkeo anapo kuwa mdhaifu kwa kitu fulani, na wewe pia usikuwe mdhaifu. Kama amepandisha sauti, chill, calm down. Maana yeye akipandisha sauti na wewe upandishe sauti, my friend, hiyo ndoa Hiyo ndoa itawaka moto. Msichana anapofanya ama anapokuonyesha madharau katika nyumba ama 1 2 3, maybe ameingiliwa na roho ya ulevi, amekuja akiwa mlevi. No, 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 usichukue fimbo. Mtu wangu, ndoa haijengwi na fimbo. Ndoa haijengwi na mwiko. I know unanielewa vizuri. So akili wanaotuambia, yani msichana anapopanda juu, wewe shuka. Ndiyo akifika juu, ajipata akiwa juu peke yake, atakuja kushuka pia. Praise God. So akili wanaotuambia tukae nayo kwa wakati tunaishi na wasichana ama wakati tuko kwa ndoa, ni akili ya kusikiza. Je, Mungu anasemaje kwa wakati huu? Neno la Mungu linasemaje kwa nyakati kama hizi? You think twice before you react. Before you make decision, sit down. Tafakari. Hapa nitafanyaje? Hapa nitafanya nini? Praise God, hallelujah. So hapo hiyo ndiyo akili wanaotuambia tukae na wao. Maana Biblia inatuambia vizuri, wao ni vyombo dhaifu. So, akipanda na wewe upande, utapata ule udhaifu wake umezaa matunda ambayo si mazuri katika ndoa. Praise God, hallelujah. Hiyo ndio siri ya mwanamume kukaa kwa ndoa, na wala si kutoa sacrifice juu. Praise God, hallelujah. Juu kuna wengine ndoa zikianza kusambaratika, unaenda ati kuna wenye wanaenda kutoa sadaka. Unajua hivyo, man of God? Kuna wenye wanaenda kutoa sadaka kwa mapastors, ati oh, ndoa yangu, oh, ndoa yangu hapana. Sio hivyo. Ndoa haijengwi na sadaka. Ndoa haijengwi na fungu la 10. Hapana. So wacha sasa nipeane siri ya tatu, na hiyo ndiyo ya muhimu sana. Hiyo tutaipata katika Wafilipi. Kuja? Yeah. Wafilipi wa kwanza hapo, Wafilipi 4 mstari wa 11. Nianze, yes, hapo mstari wa 11 na 12 hapo. Yes, very nice. So hii ni siri sasa ambayo ni kubwa itakayosaidia mwanamume ama mwanamke katika ndoa. Na hii inasema hivi. Ninarudi tena hii mstari. Hii ni Paulo alikuwa anawaandikia Wafilipi, but pia hii inaweza kuwa ni Paulo alikuwa anakuandikia wewe msichana ambaye uko kwa ndoa. Hii ni message ambayo inaweza kunisaidia mimi ambaye niko kwa ndoa ama wewe ambaye uko kwa ndoa. Sorry. Inasema mstari wa 11, Wafilipi 4:11 hadi 12. Inasema, sisemi hivyo kwa sababu nahitaji kitu, la, kwa maana nimejifunza kuridhika katika hali yoyote niliyo nayo. Hii inasema tena, ninarudia. Sisemi hivyo kwa sababu nahitaji kitu, la, kwa maana nimejifunza kuridhika katika hali yoyote niliyo nayo. Praise God. So siri nyingine ni ya Uridhike kwa kila ulicho nacho. Kama mume hajafaulu kukamu na maybe amekamu na terere, maybe amekamu na ameingia kwa nyumba na mboga majani. My sister, be satisfied. Ridhika na hicho kidogo ambacho mumeo kapata. Ni sawa, munaweza kuwa mko kwa nyakati ambazo landlord anawaambia nitafunga nyumba. Ni sawa, be satisfied na kile ambacho mumeo ako nacho. Oh, ni sawa, inawezekana kuna ukosefu fulani kwa nyumba yenu. Unaona? So be satisfied. Ridhika na kile ambacho uko nacho. Ni sawa, mumeo hajakupeleka saluni kusonga nywele. My sister, ni sawa, ridhika na hiyo kidogo ulio nayo. Ni sawa, mumeo hajakupeleka kubandika makucha, una natural. Sawa, jifunze kutosheka, jifunze kuridhika na hicho kidogo ulicho nacho. Wacha tamaa. Wacha tamaa ya vitu vya nje. Sawa, kwa nyumba yako maybe unaona jirani anakula nyama from Monday to Saturday ama from Monday to Sunday. Kwako ni terere, kwako ni sukuma, ama maybe unaweza pata kwako ni cabbage, mrenda, mboga majani. Ni sawa. Shukuru hicho kidogo ulicho nacho. Shukuru kile ambacho mumeo kakufanyia. Unaweza pata huo ndio uwezo wake, ndio uwezo wake kwa siku ya leo. You don't know about tomorrow. Maybe God will open. Ukiridhika na kidogo ulicho nacho, kesho mema yaja. Na mstari wa pili nasema, nimepata kupungukiwa pia, nikiwa nimepata kupungukiwa pia nimepata kuwa na vitu vingi au vitu nimejifunza siri ya kuridhika katika kila hali. Wakati wa shibe na wakati wa njaa, wakati wa kuwa na wingi na wakati wa kuwa na vingi, wakati wa kuwa na vitu na wakati wa kupungukiwa. Mambo yote katika yeye. So kitu ambacho nataka nikwambie, ukiwa uko kwa wakati wa kupungukiwa, watu wasikujue wewe ni nani. Wakati umejawa na vitu, watu wasikujue wewe ni nani. Wakati umetajirika, Mungu mumeo usimuonyeshe madharau. Wakati umepata gari, labda unaweza kuwa umepata gari kama mke wako mumeo hajapata, usimuonyeshe kuwa wewe ndio kichwa. Wakati mume wako maybe hajakuwa na bahati ama baraka za kuwa na kazi nzuri, na Mungu akawa amefungua milango ya kazi mbele yake, usimwonyeshe kuwa wewe ndio mwenye kusema kwa nyumba. Usitoe sura yako nyingine after kupata kitu kingine. Ya. Hiyo nayo lazima niirudie.
Usimuonyeshe mumeo sura nyingine wakati umepata vitu vingine ama wakati umejipata kwenye level nyingine. Remain the same. Baki yule yule wakati una vitu vingi ama wakati una vitu vichache. Praise God. Usibadilishwe na vitu. Vitu visikubadilishe. Wewe baki yule yule. Wakati umejawa na vitu ama wakati umepungukiwa. Muonyeshe heshima mke wako wakati una pesa ama wakati hauna. Na tena muheshimu wakati ako na mtoto ama wakati hana. Muheshimu mkeo wakati ako na urembo ama wakati labda kitu fulani kimetokea. Hapo hizo ndizo siri zitakazo kusaidia nyinyi ambao mlio kwa ndoa, zitakazowasaidia ndoa yenu kudumu. Praise God. So ukizingatia maneno hayo, faida ni kwako, faida ni kwa familia yako, faida ni kwa uzao wako. Mumebarikiwa nyote ambao mumechukua muda wenu kusikiza message hii, na kama hauja subscribe, usubscribe kwa leo, ndio next time tukiweka kitu ukuwe mtu wa kwanza kupata. Na pia usisahau kusubscribe kwa Fagtech Media, ndio pia upate mengi zaidi. Huyu ndio anatusaidia katika mitambo, ndio sauti iweze kukusikia, kukufikia ikiwa poa. Kwa TikTok tunajiita ama tunatumia jina ambayo ni San Rogers Ofor pale, pia ndio tuweze kusaidiana. You never know. Kitu kingine ningemalizia kusema, wewe ambaye uko na uhai na viungo vyote vya mwili vina uhai, usisahau kumshukuru Mungu. Usisahau kusema asante kwa Mungu, maana ni neema. Neema ya Mungu ndio inafanya tuishi na tukue vile tulivyo leo. Asanteni sana, umebarikiwa. Shalom. Love you.